Hapa tumewezeshwa na tuna imani tunakwenda kupunguza mambo mengi ambayo yamekuwa yakituzonga. Tutakwenda kulinda mazingira yetu, tutakwenda kupunguza muda wa kutafuta kuni na mkaa, lakini watoto wetu watapata muda mzuri wa kujisomea kwa sababu hatakuwa tena na ile gharama ya kusema aende hapa na pale. Lakini pia kwa kutumia gesi tunaboresha afya zetu pia, haupati ile adha ya moshi na mambo mengine.
Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032. Pamoja na serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Angelina, Oryx tunatekeleza maono ya Mama Samia. Kutumia mtungi wa gesi ya Oryx pia kunamaanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanyia kuni msituni.
Punguzia changamoto mbalimbali wanazozipata katika kutumia mkaa, kutumia kuni na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Oryx pamoja na kampuni kwa ujumla tunashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya.
Endapo labda kikaangio chako kinavujisha mafuta yakamwagia kwenye moto, ukaona mlipuko, wewe usiogope, wewe fanya nilivyokuambia, zima moto au toa mtungi nje na utakuwa salama.
9 na mitaa 171.
Changamoto ambazo tulizokuwa tunazipitia wakati wa kupikia kuni, moshi, masufuria kusugua, lakini mkaa na gesi kwa kweli vinasaidia.
Tunakuhakikishia ushirikiano wa kutosha siku zote, na Mungu akutilie afya tele. Ndugu zangu, mwenyekiti wangu wa CCM, baada
Ndio hivyo.
Ina maana utatenga sufuria pale pale, haraka haraka utawasongea watu wawili watatu ugali, na hata kama wakija wateja wengine wawili itabidi usonge tena.
hapo Mheshimiwa DC, wewe kama mlinzi wa amani, nilikuwa nasema kwa maneno haya machache niwatakie afya njema na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Pia inatusaidia kuingiza kipato zaidi kuliko.
Nipende kamziki kadogo basi jamani, mnanielewa?